Kwa ushirikiano na shirika la huduma za misitu KFS nchini wametia saini mkataba wa maelewano ambao unalenga kuhamasisha umma kuhusu uhifadhi wa mazingira kupitia vyombo vya habari vya Capemedia. Anastasia Mukabi anatujuza mengi zaidi.
Katika jitihada za kukuza upanzi wa miti nchini, kampuni ya Capemedia kwa ushirikiano na shirika la huduma za misitu nchini wametia saini mkataba wa maelewano. Ushirikiano huu unalenga kuhamasisha wananchi kuhusu uhifadhi wa mazingira kupitia vyombo vya habari vinavyomilikiwa na Capemedia.
We look at this framework, we are now learning more about media. And I think as they make this framework with us today, so many media houses, I think, will be coming to you for the environmental stories.
Mhifadhi mkuu wa misitu Alex Lemahoko amesema kuwa watunza miti wengi mawasiliano yao ni duni, hivyo ushirikiano huu utawasaidia katika kuwasiliana na umma.
Foresters are very poor in communication. You plant a million trees, you don't even want to talk about it. Somebody somewhere in Turkana is planting trees and reclaiming and preventing the desert from advancing southwards. We want to tell somebody from Murang'a who is not doing anything simply because it rains most of the time, that you can actually plant or even raise seedlings that can be used somewhere else.
Mtendaji mkuu wa kampuni ya Capemedia Mwenda Njoka amesisitiza kuwa ushirikiano huu utakwenda mbali zaidi katika kusaidia jamii kufahamu zaidi uhifadhi wa mazingira haswa wa miti.
We as a media company, as a media outfit, we will use all our assets, all the assets available for us to ensure that we support you.
Hata hivyo, mhadhiri wa chuo kikuu cha Mount Kenya, Jared Onyancha, amesema kuwa wanafunzi wa chuo hicho watafaidika kwani lengo lao la kupanda miti 130,000 mwaka huu litatimia.
Again being another MOU or MOA added to the university, I think we will work big towards the presidential declaration of planting 15 billion trees.
Anastasia Mukabi, Runinga ya TV47.